Huko Mtwara tunaeleza kwamba mzee mwenye umri wa miaka 83 ambaye ni mahabusu katika gereza kuu la Lilungu mkoani humo anakabiliwa na tuhuma za mauaji na ameomba sasa kusikilizwa kwa kesi yake akidai amesingiziwa na kwamba mtu anayedaiwa kumuua bado yupo hai. Mzee Abdalla Ibrahim ametoa kilio chake hicho mbele ya mkuu wa mkoa wa Mtwara aliyefanya ziara katika gereza kuu la Lilungu kusikiliza kero mbalimbali za wafungwa.
Nimekuja hapa nimeambiwa nimeua. Sasa aliyepigana na mimi mzima.
Aliyepigana na wewe mzima?
Mzima.
Ndio unasemekana umemuua.
Nimemuua.
Tangia mwaka gani?
Mwaka jana. Sasa naweza kusema mwaka jana.
2019.
Eh.
Na wewe kesi yako ni mauaji?
Mauaji.
Una umri gani?
Mimi nina miaka 82, 83.
Kwa hiyo miaka 82 ndio ulisema umeua mtu.
Eh.
Kwa kumnyonga, kwa kumpiga risasi?
Kwa kumpiga.
Huwa anakuja ofisini kwangu kulalamikia kwamba kesi yake ya mauaji, lakini aliyemuua yuko. Bahati nzuri nilimwomba.
Anayemuua, hebu tuongee, tutumie Kiswahili kizuri. Huwezi ukasema mtu aliyeuawa yupo. Sawa?
Anasadikiwa kwamba ameuawa lakini yupo. Kwa hiyo aliyekufa ni mke wake. Sasa inashangazwa yeye kashtakiwa na nani, kosa lake kwamba amemuua mtu wakati mtu anayedaiwa kwamba ameuawa yuko hai.
Watu wanisamee. Hebu hapo simama. Uniambie huyu mzee huyu amemuua mtu. Labda kama amemwekea sumu mtu kwenye jamani, kesi hiyo kamati inayoiunda itahusiana na hii kesi, sawa?